Na karibu katika taarifa za alasiri kutoka hapa Clouds TV. Jina langu ni Sofia Kesi. Kama ilivyoada, tunakutana pamoja tukiangazia mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yamejiri hapa nchini, lakini pia maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo karibu sana, na kama ilivyoada katika taarifa za alasiri tunaanza kuangazia gumzo la taarifa zetu za alasiri, na hapa studio leo nitakuwa na ugeni mzito tu ambapo tutaangalia mambo mbalimbali kama ambavyo nimeweza kutaarifu kupitia kurasa ya Facebook. Katika kurasa yetu pale naamini kuna wengi ambao tayari wamekwisha kupita wameacha maoni. Kama ulikuwa hujui nini ambacho kitaongelewa leo, endelea kutega sikio na tuazime macho yako mawili, alafu tuendelee kuwa pamoja. Na baada ya hapo tutaangazia basi jicho la taarifa za alasiri. Tukikwisha kutoka hapo, tutaangalia yaliyojiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kuna nini huko, na pia basi tutaweza kuangalia yaliyobamba. Karibu, langu jina ni Sofia Kesi. Na kama basi ambavyo nimeweza kutaarifu tangu hapo awali, tunaanza moja kwa moja bila kupoteza wakati, na hapa studio ninao tayari wageni wangu wamekwisha kufika, na tunaanza nao basi kutizama kile ambacho tunasema ni gumzo la taarifa za alasiri. Hapa studio ninaye basi leo Godfrey Gabriel, huyu ni kaimu mkurugenzi wa utetezi na wa mlaji na udhibiti wa bidhaa bandia kutoka Tume ya Ushindani FCC. Lakini pia ninaye Michael David, komradhi Michael David ndio ambaye tutakuwa nao hapa studio. Kwa hivyo karibuni sana wageni.
Asante sana.
Hakika nayo furaha sana kwamba mmeweza kufika hapa, mmeitikia wito na lengo kubwa tuweze kujadili kile ambacho tunaona Watanzania wakiwa wanazungumzia na kujadili kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Na kwa kwanza basi, bila kupoteza wakati, mimi ningependa kufahamu kwamba kuna tofauti gani kati ya bidhaa bandia na fake. Labda tuanzie hapo ili tuweze kwenda sambamba na huyu mtazamaji wetu.
Naam. Labda kwa kifupi kabisa niseme tofauti iliyopo kati ya bidhaa bandia na bidhaa hafifu au substandard. Bidhaa bandia ni bidhaa ambayo imegushi nembo ya mzalishaji mwingine au inayotumia nembo au alama bila ridhaa ya mzalishaji halisi au ambayo haina alama yoyote inayomtambulisha mzalishaji. Lakini kwa upande wa standards au kiwango, bidhaa hafifu ni bidhaa ambayo haikutimiza matakwa ya kiwango cha chini kabisa cha bidhaa fulani ambayo kila bidhaa ina viwango vyake ambayo inatakiwa ivifikie. Kwa hiyo unapozungumzia bidhaa hafifu au substandard, tunazungumzia bidhaa ambazo hazikutimiza kiwango cha chini cha matakwa ya ile bidhaa kuwepo sokoni.
Okay, lakini pia mnaangazia hizi bidhaa ambazo zinatumia tuseme ni kama brand ama logo ambazo sio za kwao pia.
Sawa kabisa.
Okay, sasa viashiria gani ambavyo vinafanya mtu kuweza kujua kwamba sasa hii bidhaa haijakidhi vile viwango ambavyo vinatakiwa kwa mimi mlaji wa kawaida ambaye niko huku mtaani? Nafahamu vipi?
Asante mtangazaji. Cha kwanza ni kukosekana kwa maelezo ya mzalishaji. Tunaamini wazalishaji wanapozalisha bidhaa wangependa kufahamika ili wafanye biashara kwa urahisi, lakini zaidi walete wateja wengi. Unapokuta bidhaa imekosa maelezo ya wazalishaji, mfano anwani ya mzalishaji, mahali alipozalisha, viwango katika bidhaa hiyo, kama bidhaa inaangukia kwenye viwango, hapo tayari unaanza kupata mashaka. Kwa sababu kama mzalishaji ambaye anazalisha kwa usahihi na angependa kupata wateja wengi, hawezi kujificha. Kinachouza bidhaa ni maelezo sahihi ya mzalishaji, ndicho kinachouza kwenye soko. Kwa hiyo ni ishara kwa. Lakini la pili, uhafifu ama kukosekana kwa uzalishaji mzuri. Mfano, unakuta boksi limefifia rangi au unakuta maneno yamekosewa kwani katika uandishi wake, kwa maana ya zile alfabeti zinazounda neno fulani. Hapo tayari unaanza kuona kuna shida. Mfano, bidhaa ilipaswa kuitwa Stan, ikaongezwa kule Stan D, ikaongezwa D. Inatoka katika uhalisia wa ile halisi ya mzalishaji, inakwenda katika udanganyifu. Unapokuja katika hali ya kawaida, una bidhaa ambayo unaitumia mara kwa mara, unapokuta ina alfabeti tofauti na ile uliyozoea, ianze kuitia mashaka.
Lakini kingine ambacho ni cha kawaida tunachokiona, ule wigo mpana wa majadiliano. Unapokwenda mahali bidhaa ambayo unakuta ilikuwa inauzwa kwa 100,000, unaenda mpaka kuipata kwa 50,000, 55,000, lazima ujioje, huyu mtu anapataje faida kama kuna wigo wa kubageni kiasi hichi, kiasi kwamba ambapo wewe mwenyewe unatilia mashaka. Kitu chenye thamani kubwa ambacho unakitarajia kingekuwa kinauzwa kwa gharama kubwa, kikipata kwa gharama ndogo, tayari na wewe mlaji lazima uwe na mashaka. Kwa nini kitu hiki kiwe katika bei kiasi hiki?
Kiwe gharama ndogo.
Na kwa nini huyu mtu akubali kubageni na mimi kutoka kwenye ile bei ambayo yeye alidhania itampa faida mpaka kwenye matashi yangu? Hapo panakuwa na mashaka.
Sasa hali ikoje sokoni kwa sasa hivi? Kwa sababu kuna kipindi ambacho tulikuwa tunaona kwamba watu wa viwango walikuwa wanajaribu kupita katika maeneo tofauti, wanakamata bidhaa, kulikuwa kuna mafuta, sijui vitu mbalimbali, vyakula na hata labda simu, alafu wakawa wanaziteketeza. Kwa sasa hivi hali ikoje? Kwa sababu nyinyi ndio wahusika wakuu mnaopita kuangalia katika haya maeneo.
Labda niseme kwamba kuhusiana na hali ilivyo sasa hivi bado hatujafikia malengo ya kudhibiti bidhaa bandia, lakini mapambano au nguvu bado zimeelekezwa kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Kwa sasa hivi kwa bidhaa ambazo zinaingia, kwa takwimu ambazo tume inazo za mwaka wa fedha ulioishia Juni 2016-17 zinaonyesha kwamba tatizo hili liko chini ya 8% ya bidhaa zote ambazo zinaingia nchini. Hizi ni kwa bidhaa ambazo zinaingia kutoka nje ya nchi.
Kutoka nje ya nchi zinaingia tu yani. Naam.
Kwa hiyo hayo ndio makadirio kwa takwimu ambazo tumezikusanya. Takwimu hizi tunazipata kwa ukaguzi ambazo zinafanyika kila siku katika maeneo yote ya uingizaji wa bidhaa hapa nchini, isipokuwa maeneo ambayo sio rasmi. Kwa sababu pia tatizo la bidhaa bandia sio sana linapitia kwenye maeneo ambayo sio rasmi. Sasa kwa hiyo kwa kusema kwamba tatizo likoje, tunakadiria ni chini ya 8% au kati ya 10 na 8.
Na 8.
Yeah, hilo tatizo lipo.
Kwa hiyo bado tatizo lipo kwa maana hiyo. Sasa mnafanyaje?
Tatizo lipo. Sawa. Sasa katika kuhakikisha kwamba tunashughulika vizuri, kwanza ambacho kiko wazi, tumetambua kwamba bidhaa hizi zinaingia kwa kutumia bandari kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tumeongeza nguvu bandarini kama tume imeongeza watendaji eneo la tume wa tume ya ushindani katika maeneo ya bandari, bandari kavu na maanisha ICDs, ambapo ndio lango kuu la bidhaa. Sasa pale ambacho tunafanya sasa hivi kwamba bidhaa yoyote ambayo haielezi mzalishaji na inatoka wapi tunaizuia. Na tukishaizuia, mara ya kwanza mwingizaji anapewa onyo. Kwa maana wapo ambao wanakuja na sababu sahihi kabisa kwamba jamani, mimi kwa kweli sikufahamu. Kwa hiyo anapewa onyo, lakini endapo mzigo utaingia tena wakati una onyo, ule mzigo utakuwa ni wa kuharibiwa.
Arekebishe. Okay.
Kwa hiyo katika hali kama hiyo tumeona imetusaidia sana. Wapo waingizaji wa bidhaa ambao wamekuja na kusema kwamba jamani, kweli hili ni tatizo na mimi narekebisha, na wameonyesha kwamba wamerekebisha.
Okay.
Kwa hiyo tunategemea operation hivi jinsi ambazo zinaendelea kukua, kuzuia zinapoingilia, tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini tatizo hili haliko tu kwa bidhaa ambazo zinaingia. Tuna tatizo ambalo wapo watu wanaozalisha ndani ya nchi.
Kwa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini sasa. Na zenyewe zikoje? Kwa sababu tumeziangalia kwanza hizi za nje.
Na sawa kabisa.
Yeah.
Sasa tatizo hili ni kubwa kwa mimi naweza au kwa utafiti ambao tume imefanya, tatizo hili inawezekana ndio kubwa. Kwa sababu mwanzoni hatukuwa tumeliangalia sana, tulikuwa tunafikiri tutake watu waanzishe viwanda kwa wingi, lakini wakati wanaanzisha wapo baadhi sio waaminifu. Wao wanazalisha bidhaa bandia tu. Na tumefanya operation hizi katika maeneo mengi, sio Dar es Salaam, sio mikoani, lakini tumegundua bidhaa nyingi ambazo zinazalishwa kwenye viwanda bubu, ambapo vipo kwanza, sifa ya kwanza hauwezi kukuta vikiwa kwenye maeneo ya viwanda, unakuta viwanda hivi vipo kwenye makazi ya watu. Lakini ukaguzi wa bidhaa zile umethibitisha kwamba ni hazina kiwango kabisa, lakini pia ni bandia. Kwa hiyo tatizo hili tunaliona kwamba tukisha dhibiti mipaka, Tunataka tukague kila eneo la uzalishaji. Kwa hiyo tunatoa wito mtu yeyote ambaye anatilia mashaka eneo fulani kuna kiwanda hakielewi, basi tunaomba tupate taarifa Tume ya Ushindani au kituo chochote cha polisi kilicho karibu.
Hakieleweki.
Tunashirikiana nao kwa karibu sana, watatupa hizo taarifa na tutakagua na kuchukua hatua stahiki kama kuna uvunjifu wa sheria.
Okay, nirudi kwa mkaguzi sasa, kwa sababu naamini unapita zaidi huko unakutana na wananchi. Mwananchi amenunua bidhaa, alikuwa haelewi chochote, na unajua wengi wetu huwa hatupendi kusoma, huo ndio ukweli. Hata wakati mwingine unaweza nikaenda dukani nikanunua la maziwa labda yame expire, lakini na haraka nikifika na kumbe yame expire ndio narudi baada ya kuyachemsha. Sasa mtu amenunua, akatumia bidhaa, imemletea madhara, ilikuwa sio yenyewe, yani original. Haki ya huyu mwananchi ikoje? Yaani afanye nini? Kwa sababu wengi wao wanasema hatujui sisi tunaenda wapi, tunakimbilia wapi.
Asante. Hilo swali lina sura mbili. Sura ya kwanza ni sura ya kisheria, kwa sababu alikuwa na mkataba yeye na muuzaji, kwa hiyo anaweza akafungua kesi ya madai ya kawaida kabisa, akaidhihirishia mahakama ni kiasi gani amedhurika na akapata fidia stahiki. Lakini kwa upande wa pili, sisi wenyewe Tume ya Ushindani, jicho letu kubwa la kila siku ni kumwangalia mlaji anatendewa vipi na hawa watoa huduma na uuzaji bidhaa. Kwa maana hiyo ndio maana tuna idara mahususi kabisa inaitwa Consumer Protection. Kazi yake ni kuangalia namna wafanyabiashara na watoa huduma wanavyo engage na consumers. Katika mazingira hayo, sisi tunachokifanya tume, anapo mtu huyu tunakaribisha malalamiko yake, tunayaangalia, tunaona ni kwa namna gani huyu mtoa huduma amemkosea. Sheria inataka huyu mtu aweze kufidiwa kwa kiasi gani na kwa namna gani. Kwanza tunawapa nafasi ya kwanza ya kukutana wenyewe kuweza kuona kama wanaweza kufikia mwafaka. Lakini la pili, sisi wenyewe tuna intervene, tunaingilia kati kadri ya mazingira yalivyo. Na niseme kwa hakika kwa asilimia 80 au 70 mpaka 80 ya yale malalamiko yanayokuja yanapatiwa ufumbuzi. Sijui mtu alinunua simu, simu yenyewe ikawa haifanyi kazi, tunawaandikia barua ya kueleza, kwa sababu moja kati ya wajibu wa muuza bidhaa na mtoa huduma ni kuhakikisha anauza ama anatoa huduma inayokwenda na sawa sawa na thamani halisi ile anayotoa yule consumer. Na FCC kwa maana idara ya Consumer Protection kazi yake kuangalia, je, hiki alichokitoa huyu mtu ndicho thamani yake inafanana na kile alichokipokea?
Na kinachokipokea.
Kama kuna utofauti hapo kuna issue na tunaingilia kati. Na ukitumia sheria yetu ya ushindani ya mwaka 2003 iko wazi. Tunachotaka ni kuhakikisha kwamba mlaji anapata kitu kinachoenda sawa sawa na thamani ya ule ya hela anaotoa.
Ni kesi ngapi ambazo mmekwisha kuzishughulikia tangu mmeanza ile zoezi na kuna mafanikio kiasi gani kwa
Ni nyingi, lakini mafanikio ya asilimia 80.
80?
Na ni nyingi, sinazo takwimu hapa, lakini karibu malalamiko, kwa sababu moja matatizo nilivyoona mimi yanaanzia katika kutokuelewa sheria, kwamba mtu anadhani akishamuuzia yule mtu kitu akifai basi imekwisha hapo. Lakini la pili, wajibu wao ule wa kisheria wa kutoa warranty katika bidhaa zao. Huwezi kumuuzia mtu kitu anakupa afu kumwambia kwa nini hukugundua hapo hapo mfano. Kwa mafanikio yetu yameanza kwa sababu mtu anapata nafasi ya kuja ofisini, nimepewa malalamiko haya, hebu niambieni sheria ikoje? Tunapita taratibu kwenye sheria na yule mtu anajiona kweli amekosea na anamrejeshea yule mtu kadri ya ile hasara aliyoipata. Na kwa asilimia 80 tunaona malalamiko haya yanapatiwa ufumbuzi sahihi kabisa.
Na kukutana na wananchi, mnakutana nao vipi? Kwa sababu malalamiko ni mengi. Sasa mtu anasema pengine hawa wako Dar es Salaam peke yake. Kuna watu ambao wako vijijini. Hawa mnawafikia vipi? Na hawa ndio wanaopokea bidhaa nyingi kwamba bwana tumetoa Dar es Salaam huku tukimbize kule Mtwara kijijini au tupeleke Kilimanjaro vijijini, au mnawafikiaje?
Labda niseme kwenye kuwafikia wananchi pana changamoto, lakini njia ambazo tunazitumia sana sana ni elimu kwa umma kwa kupitia vipindi vya redio na television, magazeti, lakini pia tuna namba za simu ambazo tunazitumia kwa ajili ya kupokea malalamiko.
Naam.
Tuna website ya tume ambayo inafanya kazi na tunapokea malalamiko, lakini vile vile tunafanya Kaguzi za kushtukiza na elimu maeneo mbalimbali. Kwa mfano ni washiriki kwenye vikao vya ushauri vya mikoa ambapo tunakutana na wafanyabiashara na wadau wengi. Lakini ndugu mtangazaji, katika swala ambalo umetoka kuliuliza na nitaka nifafanue kitu kimoja.
Naam.
Tume malalamiko haya, mteja yoyote anapopata malalamiko, cha kwanza ambacho nataka niwafahamishe watu wa huduma, kuna sheria inataka mikataba yote inayoandaliwa na upande mmoja, kwamba yule mtoa huduma ndo anaandaa. Kwa mfano kama ushawahi kukuta risiti zimeandikwa mzigo, bidhaa ikishanunuliwa hairudishwi.
Naam. Hairudishwi.
Hairudishwe.
Sasa ni kinyume cha matakwa ya sheria, kifungu cha 36 cha sheria ya ushindani. Na Tume ya Ushindani ina jukumu na imeshaanza kusajili mikataba yote ya aina hiyo. Tumeanza kwenye mabenki, kwenye financial institutions, tunaenda kwa kila mtoa huduma ambaye anatumia hizo standard form contract, anatakiwa azisajili. Kwa hiyo kusajili manake ni tunapitia na kuondoa vile vigezo au masharti ambayo kwanza hayana faida moja kwa moja kwa mtoa huduma, pili yanamkandamiza mlaji, tatu yameegemea upande mmoja tu. Kwa hiyo tukishayaondoa yale, unakuta ukinunua nguo haijakutosha, una haki ya kuirudisha ndani ya siku kadhaa ambayo tunaita
Ya kuirudisha.
Cooling off period.
cooling off period.
Okay.
Kwa hiyo lazima kuwe na muda ambao wewe utaenda utajiridhisha kiatu, bidhaa yoyote umepeleka nyumbani haikufaa, uweze kuirudisha.
Hata kama ina maana hakuna makubaliano kwamba nimechukua, nimeipenda, nimepeleka nyumbani, nimeona haijakaa sawa, na uwezo wa kuja kuirudisha hiyo sheria itakapobadilishwa.
Unatakiwa uirudishe na aipokee mtoa huduma.
Endapo mtu anaikataa kwa sababu tunajifahamu.
Sasa anapoikataa ndo yeye anakuwa amekiuka.
Okay.
Ndio maana hapa tupo ili tutoe rai kwa wananchi, anapokataliwa kurudishiwa pesa au kubadilishiwa bidhaa, atoe taarifa kwa Tume ya Ushindani, swala hilo litapatiwa ufumbuzi.
Yeah. Pesa au kubadilishiwa. Okay. Na pengine labda unaweza ukatoa namba kwa sababu ndio wakati pekee huo kwa watazamaji ambao wanakuwa wanafuatilia waweze kujua. Nimepokea maoni mengi sana. Wengi wanasema bidhaa ambazo zimeweza ku-expire zipo nyingi madukani. Na mtu anakuta anatumia labda mafuta hajui, lakini baada ya muda oh, kumbe ilikuwa imeharibika na kashatumia, kwa hiyo anaona kwa mangi pale tu hamna haja ya kwenda. Sasa pengine mnatoa wito gani pia kwa wananchi ukishatoa hizo namba alafu uweze kuwapa ujumbe?
Wito ambao tunautoa, tunapokea malalamiko ya aina yoyote ambayo mnunuaji au mtoa huduma ameshindwa kutimiza matakwa au kukidhi matakwa ya mteja kulingana na thamani ya pesa aliyolipa. Ni haki ya mteja kupata bidhaa kulingana na thamani aliyolipa. Kwa hiyo tunawaomba wateja au wananchi wasiwe wanung'unikaji. Maanake unakaa kimya, unanung'unika.
Wafike. Mtu analalamika na kufa nalo moyoni.
Lalamika, mwambie aliyekupa huduma kwamba huduma hii haikufikia mahitaji yangu na ni haki yangu kubadilishiwa au kupewa bidhaa nyingine. Akikataa, basi wewe toa taarifa Tume ya Ushindani au kituo chochote cha polisi kilicho karibu yako, waambie malalamiko haya nayafikisha ili afike Tume ya Ushindani. Basi tutapata hizo taarifa, na sisi malalamiko ya Tume ya Ushindani yanapokelewa kwa namna yoyote, alimradi uwe na risiti.
Okay.
Ndio maana serikali inasisitiza utoe au udai risiti, ili sasa ile risiti ndo mkataba wako ambao utatuhakikishia kweli wewe ulifanya manunuzi.
Kweli ulifanya manunuzi. Okay. Kuna gharama zozote ambazo mwananchi anapaswa kuchangia anapowasiliana na nyie kwa ajili ya kupata huduma?
Hapana. Hii huduma hii ni kwa ajili ya Watanzania, hii ni taasisi ya serikali kutoa huduma.
Okay.
Lakini vile vile nitaka tu niseme swala hili ambalo ni muhimu sana kwa kipindi hiki ambacho nchi inaenda kwenye sera ya viwanda, na kauli mbiu ni hiyo.
Ya viwanda.
Hakuna mwekezaji ambaye atawekeza kwenye uchumi ambao bidhaa bandia zimetawala. Hata ukiwa wewe huwezi kuja kuweka mtaji wakati bidhaa hiyo ukileta leo ikipendwa, kesho bandia zinakuja 100, inakuzidi kwa nusu ya bei.
Ni kweli. Zinakuja nyingine. Yeah.
Kwa hiyo mapambano haya ni katika kuhakikisha kwamba lengo la nchi yetu kufikia Nchi ya viwanda vya kati linafikiwa bila matatizo yoyote.
Okay, unaweza ukatuachia namba za simu kwa ajili ya watazamaji basi waweze kuifuatilia zaidi na waweze kujua. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mtazamaji wa Clouds TV, kama ambavyo umeweza kuona, tunao wahusika wakuu hapa kutoka FCC ambao hawa ukiwa na tatizo lolote kuhusiana na bidhaa bandia, umeuziwa bidhaa bandia, bidhaa ambayo unasema ni feki, bidhaa ambayo ukiangalia maandishi yake yametofautiana. Amegusia hapa mkaguzi, kuna hata kama rangi ilikuwa ni njano iliyokolea afu imepauka pauka, pia ni tatizo. Jaribu kuwasilisha, kwa sababu tunataka Tanzania ambayo ina vitu ambavyo vina ubora unaotakikana, ili kila mmoja ambaye anaenda kutumia, iwe ni mtoto iwe ni nani, asiweze kudhurika. Na kama unavyojua, tunaambiwa nchi yetu inaelekea kwenye nchi ya viwanda, kwa hivyo lazima tuwe na bidhaa ambazo ni bora na kuwa mfano kwa ajili ya mataifa mengine pia waweze kuiga kutoka kwetu. Kwa hivyo tusiruhusu ile hali ya kupokea bidhaa ambazo ni bandia na tukazishadadia tu eti kwa sababu ni bei rahisi itakusaidia, lakini kumbuka mwisho wa siku ina madhara kwako. Basi tupate hiyo namba ili ukiwa na tatizo lolote, hawa ndio wahusika wakuu, wamekwambia ni bure, hakuna gharama, ila usiwasumbue, iwe ni tatizo kweli. Tutajie namba.
Namba ya simu ni 022 292 613 0.
0.
Na nyingine 022 246 156 9.
9.
Au unaweza kuandika email kwa info@competition.or.tz.
TZ, okay.
Malalamiko hapo yatapokelewa na wewe unapoandika malalamiko weka namba yako ya simu ili anayepokea malalamiko aweze kuwasiliana na wewe haraka na kutatua tatizo lako.
Basi mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana mkaguzi Michael David, asante sana kuweza kufika hapa, tutakuhitaji tena wakati mwingine. Kadhalika mheshimiwa hapa tumeweza kuzungumza kwa uzuri kabisa Godfrey Gabriel ambaye ameweza kuelezea kwa undani kuhusiana na masuala ya hizi bidhaa bandia. Yapo mengi, najua vipo vingi, kuna siku mtatujia hapa mtatuonyesha hiki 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 hiki, itakuwa vizuri zaidi, lakini walau kwa ufupi mtu ameweza kupata picha kwamba okay, kumbe tuna mkombozi, tuna mtu wa kumlilia, tuna mzazi ambaye anatutizama kwa jicho la kipekee. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa uwepo wetu hapa.
Asante sana.
Na mtazamaji, basi unaweza ukapiga simu ukawasilisha maoni yako ama ukaenda kituo chochote cha polisi ukipata bidhaa ambayo una hii sio sahihi, na wao watafikishiwa taarifa. Kwa hivyo hayo ni machache, lakini punde nitarejea hapa na jicho la taarifa za alasiri.